Dodoma. Sasa watu wanasema hivyo, hakuna bajeti ya kuhamia Dodoma, lakini sheria na makubaliano, tulikubaliana tujenge mji wa Dodoma uwe makao makuu. Sasa kila awamu na zama zake. Awamu hii tumekubaliana,
Wakubwa hawa akina Majaliwa wamekaa wanasema sasa mwalimu tunahamia Dodoma.
nikasema jambo la maana sana.
Wanasema lakini kuna ukame.
Nikamwambia ukame hauanzii mdomoni, ukame unaanzia kwenye kufanya kazi. Nendeni mkafanye kazi Dodoma, nendeni mkafanye kazi. Watu wakubwa na mimi nawaambia nyinyi mapadri na mashehe, tuliombee taifa hili, kwa sababu sifa ya kwanza ya Mtanzania wa kweli kabisa ambaye ameajiriwa serikalini ni uzalendo wa nchi yake, sio uzalendo wa tumbo lake. Wengi wanaanza uzalendo wa matumbo kuliko nchi yake. Tukifanya uzalendo wa nchi yako, tukaweka mbele uzalendo wa nchi yako, Dodoma hapana ukame. Tutatanua wigo wa Dodoma yetu, tutaijenga Dodoma yetu na tutaifanya Dodoma iwe makao makuu yanayopendeza. Hiyo nilikuwa namwambia mdogo wangu Kawawa. Kawawa ananiambia mwalimu, hata pale, namwambia twende. Sasa Majaliwa kaanza, ni mfano bora kabisa. Waziri mkuu amehama makao mazuri kabisa, ameamua makao madogo, lakini ndio makao makubwa Tanzania, Dodoma. Katika mawaziri wakuu wenye moyo wa ajabu ni Majaliwa. Majaliwa alipoambiwa
Tuna mkuu akaambiwa bwana unatakiwa uhamie Dodoma, akasema
hata leo, huo ni utii wa kazi yake anavyoipenda. Spika naye alipoambiwa unatakiwa,
uhamie Dodoma, akasema tena kule ndo kuzuri kabisa kwa sababu kuna wabunge.
tukipata wabunge wafupi kama hawa wenye akili ya uwezo wa kufikiri, wanahitaji sifa sana. Sasa
Kuna wafanyakazi wa serikali wanasema sisi hatuhamii Dodoma. Ukiuliza nini? Ah bwana, haiwezekani mume wangu aende mimi baki. Kuna michepuko. Ukiuliza nini, anasema mimi haiwezekani mke wangu aende mimi nibaki. Twende wote.
mnapoamua kuaminiana, mtaaminiana, na mkimtanguliza Mungu mbele. Miaka ya nyuma mimi
Nilikuwa nasafiri baba askofu. Sio kila sehemu uende na Mama Maria unamwambia pumzika.
unajenga uaminifu wa maisha yako, lakini unajenga uzalendo wa nchi yako. Watanzania wanataka kupoteza uzalendo wa nchi, wanataka kujenga uzalendo wa matumbo yao. Hatuwezi kuijenga nchi kwa uzalendo wa matumbo, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Tunaweza kujenga uzalendo kwa kufanya kazi, na hizi kazi haziwezi kuja kwa maneno. Lazima tufanye kazi kwa kujenga viwanda. Lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, na hili mimi nasema hadharani. Muda wa siasa umekwisha, ni muda wa kufanya kazi.
Siku moja peponi kule, mimi naliongelea swala peponi. Alikuja nabii mmoja akasema mimi nataka kwenda peponi. Baba akamuuliza,
Umefanya kazi? Na sisi tunataka kuja Dodoma, tutaulizwa tunaenda Dodoma kufanya nini? Tumefanya kazi. Wapo wazee wetu hapa kina mzee Malecela na walipostaafu wanakaa hapa, wapo. Na mimi jana nilikuwa nawasiliana na Malecela, ananiambia twendeni tu Dodoma. Nikawa nawasiliana na mzee Makamba na anasema wako tayari kwenda Dodoma. Sasa wewe unashindwa nini wewe? Dodoma inaweza ikawa na Dodoma inaweza ikapendeza, na majukumu hayo hawanayo Majaliwa, hanayo mkuu wa mkoa, hanayo spika. Maendeleo ya Dodoma mnayo nyinyi wenyewe kama mtaamua yawe. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu shetani hawatoke kusema Dodoma mbali, Dodoma nani, muweze kuyafanya maendeleo ya Dodoma na Dodoma itanuke iwe zaidi ya hii mipango. Hatukupanga jana, hii mipango tulipanga miaka mingi sana.
lakini ukikutana na wakubwa wanakuambia bwana mwalimu budget.
Sema unasemaje?
Sasa budget mwalimu. Ukiwaambia bwana tuhamie Dodoma, wanasema mwalimu bwana hatuna nyumba za kutosha bwana.
Sasa hivi tuna nyumba za kutosha. Dodoma inaenda kuwa Dodoma ya kisasa, na wanaotaka kuifanya Dodoma ya kisasa ni wewe. Hapo ulipo wewe ndio utaifanya Dodoma iwe ya kisasa. Baada ya kusema haya, nikushukuru Waziri Mkuu, nikushukuru Mheshimiwa Spika,
Ndugu wangu Mavunde kwa kukimbilia hapa kuifanya Dodoma iwe ya kisasa. Na nyinyi ni jukumu lenu. Mama Kalombo, la jukumu lako tu hili kuifanya Dodoma iwe ya kisasa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, mtangulizeni Mungu mbele, na kama Muislamu mseme bismillah na amia Dodoma. Kama Mkristo sema amani ya Bwana initangulie na amia Dodoma. Asante sana.